Karibu.
Ah, saizi.
Salama, karibu mgeni.
Ah, naona mfagia fagia.
Naweka usafi mazingira sawa.
Ndio.
Karibu.
Ah, asante sana.
Karibu.
Vipi hapo?
Safi, tuza huko kutoka.
Ah, sawa.
Unaendeleaje?
Eh, bwana. Mimi nimekuja.
Mhm.
Sasa nataka mimi kodi yangu.
Nataka kodi yako.
Kodi.
Kodi yako ya nyumba.
Maana sasa nimechoka.
Unaanzaje sasa kuchoka?
Miezi mitatu sasa mama. Unanifikiria vipi?
Nakufikiria vizuri.
Eh?
Nakufikiria vizuri na nina lengo zuri juu ya hiyo kodi yako.
Kama ungekuwa unanifikiria vizuri, ungekuwa kodi yangu ushanilipa.
Nina matatizo.
Matatizo gani?
Kama nilivyokuambia. Kwenye swala la upande wa kodi naomba univumilie mpaka hiyo tarehe 15 mwezi wa 3. Kwa shakulipa kodi yako.
Hapana. Hapa kuvumilia na hapana. Nishavumilia sana, nimechoka.
Hata kama unielewe wewe unatakaje?
Eh? Mama, wewe ni mtu mzima na una watoto wakubwa wanafanya kazi. Haiwezekani kodi yangu mimi usinilipe.
Kuwa na watoto wakubwa sio tatizo.
Nimechoka kuvumilia.
Kuwa na watoto wakubwa sio tatizo.
Kama uwezi.
Kama ubinadamu umekushinda basi, lakini nimekwambia kabisa tarehe 15 nakupa kodi yako.
Wabi mkubwa, yote nyamba sioni sasa.
Nimeiweka hapo sebuleni kwenye chupa, si uangalie na wewe hapo sebuleni.
Mimi nitafuta mboga.
Mama mimi njia na nyuma nakataa.
Nyanyu, wewe kikunguni, hebu kampoze mtoto uji basi.
Unaona tena kunywa mimi peke yangu. Nimpoze mimi, nimpoze kijiji nzima.
Hata mwenye nyumba anisumbue kuhusu upande wa kodi, nyie mmerundikana humo ndani.
Tena kunywa peke yangu mimi simpozee wewe bwana.
Mna msaada gani kumsaidia mdogo wenu hapa?
Achana nayo habari hapo.
Ah. Kwa hiyo umenielewa hujanielewa?
Kwa sasa unataka kuniambia?
Nimekwambia hivi kwamba tarehe 15 mwezi wa 3 nakupatia kodi yako.
Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nataka kodi yangu leo.
Haiwezekani.
Siondoki hapa.
Ah.
Mimi leo siondoki hapa.
Auondoke.
Siondoki.
Njoo basi tufanye mazungumzo. Najua tuweze tukashindana.
Mazungumzo gani?
Wewe swala la kodi hilo hilo. Hapo si unajua pana watoto.
Unanipa kabisa kodi yangu?
Wewe usijali. Si kodi tu.
Ah, njoo tufanye mazungumzo.
Na twende. Sasa sikiliza.
Ha? Ndio.
Swala upande wa kodi. Niangalie mimi, nisikilize mimi. Kama nilivyokuahidi tarehe 15 nakupa hiyo kodi yako. Kwa hiyo naomba univumilie. Ndio kisa cha kukutoa kule kwa ajili ya watoto wale ni wakubwa. Sio nasikiliza jinsi mimi mama yao ninavyoaibishwa kwa upande wa kodi. Kwa ndio maana nimekuleta huku tuelewane.
Subiri, naona kama unaongea sana. Ile swala kulipa kodi ni swala kawaida tu, swala hili.
Hayo ndio maneno sasa
Ushaelewa? Sasa mimi na wewe nataka tusaidiane.
Kivipi?
Sababu mimi nimeona kabisa wewe mpaka sasa hivi. Sasa mimi nilikuwa naomba baadaye unipigie simu. Kwa hiyo tunaweza kuongea tukutana.
Kwa namba ipi sasa?
Na namba yangu ile ile ya Tigo.
Tigo ipi sasa? Maana una namba nyingi.
Tigo ile 21 ile.
Ya 21 inapatikana. Mimi nimekupigia mpaka jana ulikuwa upatikani.
Inapatikana.
Ndio maana leo nilikuwa nataka nyanyue mguu wangu nije kwako kwa sababu upatikani kwenye simu.
Piga, hebu piga sasa hivi. Piga sasa hivi, piga.
Simu ipo chaji.
Ah, iko chaji. Basi usikose, basi baadaye unipigie.
Hamna shida, nitakupigia.
Mambo haya yanakusaidiana.
Umeona eh? Karibu sana.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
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 Vipi kwani?
Basi ngoja niangalie angalie mazingira huko.
Mbona unajiumauma?
Ah, hamna.
Karibu.
Wewe nipigie baadaye.
Hamna shida. Karibu.
Ngoja basi niangalie mazingira huko.
Haya. Haya, karibu tena.
Basi haya haya.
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 Ay, wasumbufu hawa kuku jamani, yaani wewe kikunguni. Toka nilipokutuma ndio kaninunulie dawa kuku mpaka sasa hivi hujaleta.
Mama kwenyewe
Bado wana videle hao wanasumbua jamani. Toka nilipotoa hela ya dawa kwani inakuwaje?
yaani kuku kabisa hivi mama, kuku huyu sio kabisa anaondoka. Kuku angekuwa mbovu hapa.
Nyie kijiko na bigi mbona hamji?
Nakuja.
Njoni mkae hapa kwenye kikao.
Kawa asubuhi asubuhi tena.
Sasa asubuhi muone kazi ishakucha. Bigi mwanangu. Mama, njoo mkutano mkae hapa.
Ndio tumesimama hivi.
Mama sio ndo amekuita bwana. Alafu masuala ya mama kukuita afu nyinyi mnakaa mmelala kama hivi wewe si mama si
Vunga basi babu, vipi mbona unawaka kama hivyo?
Mwanangu vipi?
Nitakuchinjia ujue.
inatosha.
Pole.
Wachukue barida. Eh?
Sasa wanangu, kikao, kijiko, kikunguni, bigi mwanangu.
No. Hivi
Nimeiteni mimi mama yenu. Na tatizo moja kwa nyumbani. Nadaiwa kodi na mwenye nyumba.
mwenyewe mwenyewe anazingua dakika za mwisho.
Kodi ya miezi mitatu. Wewe unaongea nini? Mimi sijamaliza kuongea. Unajua nilichowaitia hapa? Unakijua?
Kunguni.
Sasa
Mama unapokuwa unazungumza ukae kimya kunguni.
Baridi basi mkubwa.
Mama.
Sasa nimewaiteni tupate ushirikiano.
Sasa unataka nini?
Ndio maana nimewashirikisha juu ya hili swala la kodi. Mwenye nyumba anatudai kodi yake ya miezi mitatu. Kwa hiyo nimewaita kama watoto wangu, kama familia yangu, ili tuweze kujikwamua kwenye hili swala la kodi. Na ninawategemeeni nyie.
Sawa mama, mimi binafsi nimekuelewa. Swala ni kodi.
Ndio.
Namna gani tunafanya? Mimi nadhani utatuzi utapatikana.
Itakuwa ni vizuri sana kama tatizo litapatikana.
Ambacho mimi nachoweza kusaidia hapa ni kwamba mama yangu mimi nakuondoa hofu. Kama nilivyokwisha kusema kwamba kodi itapatikana. Mimi nadhani hivi kijiko,
Naam.
vipi masuala yako ya nani ya bodaboda?
Sasa bodaboda sio kama hivi nyingine. Hii hapo unaiona hii. Bosi ndo anataka kuichukua kesho hiyo. Sasa ila kuna bosi mwingine niliongea naye ndo alisema kuanzia Jumatatu ananipa nyingine tena mpya, sio kama hii tena.
Sema na wewe unazingua dakika za mwisho.
Wewe tulia bwana, ndio maana tumeita kikao cha familia.
Kila siku mabosi babu, akikupa chombo kama hivyo unapiga bei, unauza, unaleta mshiko, tunaishi hapa.
Wewe mbona uko hivyo bwana? Mbona unakuwa mkali hivyo?
Sio kila siku mabosi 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 ndo nani hao?
Hebu tulia kwanza, umsikilize usi kakako yule. Wewe mbona una adabu bwana?
Unazingua chombo. Nini na wewe?
Siku anazungumza.
Mbona ukataza uelewi?
Baridi.
Alafu misemo yako ya kiuni sitaki hapa nyumbani kwangu.
Sasa mimi si
Eti baridi nini?
Ndio nakwambia ukome.
tunamuelekeza huyo hapo huyo.
Unaona? Kwa hiyo kuanzia Jumatatu naenda kuchukua chuma nyingine mpya naingia barabarani. Nadhani hizo 20,000 20,000 sikosi. Kwa hiyo kuhusu swala la kodi tusiwaze. Yaani msiwaze.
Ya, hayo ndo maneno sasa.
Ila hapo sasa hapo ndo sina uhakika kama maana unajua binadamu tena.
Sasa mbona unanitia hofu mwanangu tena kijiko?
Sio hofu, anaweza akakuahidi kitu afu asiende kama jinsi alivyokuahidi.
Jitahidi basi.
Mimi nitajitahidi kukadiri ya uwezo wangu wote ili nifanikishe hili jambo. Maana naona limekuwa ni changamoto.
Mkubwa. Unajua ishi zote hizi zinakuja kutokana na mwanao huyo hapa, ili tipa ili.
Kafanya nini tena? Kafanya nini?
Unajua ili tipa ila fakamia msosi unajua.
Tena ukome kumuita mwanangu tipa, ukome.
Ah, so nkome
Huyu ni mtoto kama mtoto wewe.
Sipendi.
wanyamaza ndakutia makofi.
Mimi nakushajia sasa hivi.
Mara mwisho umepigwa lini wewe?
Ndio maana nguo zangu zinanuka ufui.
Takusumbua wewe.
Wanyamaza basi hapo na unaambi mkubwa dharau hizi hapo
Wewe, heshimu
Nguo zangu
nitakupiga
kikao.
zinanuka wana ufuu kutoka
nitakupiga vichwa unajua
Heshimu kikao.
huko.
nitakupiga vichwa.
Wewe, wewe.
Wacheni, nitakuunda.
Achukuliaje unajua?
Wewe mbona usikii?
Dunia basi mama. Yaani mama anapozungumza nawe unapandisha sauti,
Allah.
Sasa mimi
unapandisha
Nataka nikukanye mara ngapi?
sinaongea kweli.
Yaani wewe sijui ndo anakaribia kwa wateja.
Wa hizo dharau nitakupiga vitu
Nimetoka juzi Segerea hata nijionee huruma.
Nashangaa sasa hivi ukienda Segerea utolei chochote
nitakuchoma choma unajua.
Wewe mbona unakuwa na heshima?
unauzia Segerea.
Yaani kutwa uchokozi tu, muda wote uchokozi.
Bwana wewe nyamaza bwana wa
Wewe tulia wewe.
Nyamaza nini bwana?
Wewe bangi zako peleka huko, sio hapa.
Hapa kimetuleta kikao, tumalize kikao tuondoke.
Alafu usininyanyasie mtoto wangu kwa kumuona nimemzaa yuko katika hali hii.
hivi Bigi wewe, Bigi sio mdogo wako huyu.
Sijapenda mimi.
Vunga basi babu,
Oho.
Sio mdogo wako huyu.
sishakuelewa babu.
Tena mapaka.
Alafu ongee kwa adabu, ni kaka yako.
Sasa hivi kuzaliwa
Baridi bro, vunga basi, vunga basi.
Wewe mtu gani usielewa?
hivi unafikiri napenda.
Vunga basi babu.
Alafu unapokuwa unamzungumza mama, unapomzungumza Bigi, mama naumia.
Wewe nimekwambia unyamaze, shida nini?
Kwani wewe kwa nini huwezi kutulia? Wewe ndio mkubwa kuliko wote.
Baridi mimi natulia baridi.
Mama mfundishe mwanao.
Wewe.
Mama mfundishe mwanao.
Wewe.
Oh oh.
Jiangalie.
Wewe kumpiga vibao tu.
Kubebe.
Hapo na wewe.
Nini tunachozungumzia hapa ni kuhusu swala nini?
Wewe kila siku tukiita kikao cha familia ubishi ni wewe peke yako, mbishi wewe peke yako.
La kodi.
Huendi sana na wenzako. Sijui kwa nini.
Sasa sinaongea ukweli bi mkubwa.
Unaongea ukweli nini unaleta mambo ya kijiweni hapa?
Wateja huyo.
Angalia kwanza hata nilichokitana alichokiweka kama mvuta bangi.
Wa.
Wewe unajiona uko sana wenzako.
Sasa mkubwa mimi sio mvuta bangi.
Sasa wewe mwangalie hicho kitanda ulichokiweka hapo nini sasa?
Sasa hizi si swaga hizi hapa, hizi si swaga nini?
Swaga gani? Swaga hamna hela, tunadaiwa kodi hapa.
Hela zipo kwa mimi 200 200 sinazileta hapa.
Yaani leo kama nimekufaidi sana mpenzi wangu. Na nyumbani tumefika. No, majirani. Baby, wewe ningojea. Mpenzi wangu wewe ningojea. Majirani.
Swala ni kodi.
Wewe mama wanne. Jamani mama wanne.
Karibu.
Nakuona uko na dereva tukutuku hapa.
Wewe si ukaribia uketi hapa.
Karibu sana. Karibu.
Uko na Jeblas yule sijui nani. Wewe pia meleka. Umekaa kijambazi jambazi sana.
Karibu, naona umependeza.
Nimependeza nimevaa. Oh, au nimependeza kitu gani?
Yaani uko vizuri mwenzangu, na furaha.
Mimi furaha lazima niwe nayo. Siwezi kuwa kama nyinyi, muda wote mnakaa kama mmefiwa.
Furaha hiyo takiwa ulalie na wenzio.
Muda wote kama mmetoka kufiwa. Sikiliza, misiba kwenu kama haitaisha.
Yamekuwa hayo tena.
Itakuwa lazima mimi. Tukaoge maji ya bahari. Na kuna watu hapa kwenu hapa takuwa ndo wanawaambia maji.
Kwani jirani wewe aliyekushirikisha kwenye kikao nani?
Mimi sio jirani yako, mimi cha pombe, mimi jirani yako kuanzia lini?
Tuondoke.
Mimi sina ujirani na watumishi.
Mama, kwani wewe huyu hapo unamfahamu?
Wewe mimi na Mungu tuna ujirani kuanzia lini?
Simfahamu.
Sisi ndo mpangaji huyo hapa sasa nimemsahau leo.
Ah, kumbe ndio mpangaji mpya alohamia.
Mimi Mama, mimi nimeshakaribia.
Mpya. Karibu.
Ila mama, nataka uniambie kitu gani kimewafanya mnakaa nje kama mmefiwa?
Sisi tumekaa hapa nje kwa sababu ya familia na tuna mazungumzo ya familia na kikao cha familia.
Mnazungumzia kuhusu nuksi zenu eh?
Hapana.
Kwani mama, yani wewe unaongea na mlevi.
Nasikia kila siku wenye nyumba hawadai kodi.
Hivi mlevi kweli anakijua anachokizungumza?
Sasa mimi nawashangaje kama watoto wangu mmekaa mnamshangaa tu. Mimi mnamsaidiaje?
Mama, mi sikiliza.
Yaani mimi ndo naongea naye, nyinyi mmetulia.
Sisi tunamshangaa kwa sababu wewe yani tunaona kabisa mna
Sikiliza mama, mi sio mlevi.
Mna maamuzi gani juu ya huyu mlevi?
Mi sio mlevi, naomba mi sio mlevi.
Kaza mmeridhika na mazungumzo yake?
Alafu nina siri nyingi sana. Mi ukinidharau mimi umekosa mambo mengi mama. Sawa? Unabidi unisikilize mimi.
Haya, nakusikiliza.
Unabidi unisikilize.
Haya, niambie kilichokuleta.
Huo madengo na kitanda chako kama anataka kusuka na kitanda cha wanawake cha kuchania nywele huyo.
Huyu kafanya nini?
Baba usimtolee macho kama unataka kunikuona mtu mkorofi huyo. Lakini mambo yake
Kunguni unamjua huyo?
wewe kunguni jua. Wewe sio kunguni wala nini. Huyo anatia mimba wa jirani.
Eh? Amemtia mimba mtoto jirani?
Huyo anabinti ya
Wewe ni kunguni, kumbe amemtia mimba mtoto jirani eh?
Wa tuheshimiane, wa tuheshimiane,
sikiliza.
Wewe nyanyuka enda wapi wewe?
unasikia? Wa tuheshimiane, unasikia? Wa kama
Kanitania shati.
Wewe hebu acha kumkwida bwana huyo.
umelewa pombe zako nyuko huko. Wa tembea huko kwanza, wa nenda huko kwanza, wa tulia. Nenda huko kwanza.
Sawa.
Wa hapo sikiliza ujue mwanangu, wa binti kadi unaileta huko sio baridi.
Mwalimu. Sawa. Ah.
Sasa wewe hapo zingue tena, afu mimi nitakufuata ujue.
Ilete mke wangu basi nione.
Mke wako na umemwacha mke wako.
Haya bwana.
Afu watu wengine wamerushwa kweli yani.
Mke wangu basi.
Sababu watu kama watu watoto kwa wapiga mkazo unajua.
Nuksi zenu zitaendelea mpaka mwisho.
Wa nenda basi, sishakwambia uende. Hauna subiri nini hapo?
Unataka leo mume wangu.
Nenda basi huko.
Baridi. Sawa.
Kwanza ingia huko, ingia huko. Ingia huko.
Wewe wanangu
Kidogo tu lako ile. Watu wengine mnaita udoanzi tu hapa. Wewe mlevi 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 unaongelea masuala kama hayo.
Yaani wewe unakuwa mkali baada ya kumuona yule mlevi anataka kufichua siri zako.
Sasa mimi nakwaje mkwale wewe unamsikilizaje mlevi bi mkubwa na wewe muda mwingine kama wewe na sasa nimemtia nani mimi mbona
Kumbe ushatia mimba watoto wa jirani. Alafu ajifanya siri. Kuna siri.
Ashakuwa
siri gani sasa bi mkubwa unamuona mwamini mlevi hapo?
Hata kama umekuwa si uweke wazi tu wewe.
Sio kama nizungumze sauti, kuna muda mwingine anaongea.
Eh? Kama umekuwa si useme tu.
Sio kama nimekuwa bi mkubwa na mwamini je mlevi ule pale afu cha pombe kashawaka yenyewe.
Sasa hivi ikijulikana ushamtia mimba yule binti watu unafanya nini?
Nimemtia nani mimba? Unamjua bi mkubwa.
Binti huyo.
Sasa wewe mambo ya binti binti gani bi mkubwa hawa nawe vunga
Sasa tuijuaje?
Hayo ni mambo ya
Wavunga bi mkubwa kwa utumbo.
Wewe tulia basi. Tulia.
yaani kama kwa umetia mimba mtu.
Watu wengine miayosho, wewe unamwamini mlevi.
Hebu sikiliza, hapa nyumbani tuna matatizo ya kodi ya nyumba na bado tuna changamoto ya umaskini.
Yule kaja hapa na mastress. Na inaelewa hilo bi mkubwa. Ndio.
Alafu wewe bado umetoka kwenda kutia binti mimba, unafanya siri.
Sasa bi mkubwa hilo unalichukuliaje? Hilo sio la kuchukulia serious bi mkubwa.
Kesho na kesho kutwa hapa ukija kubebwa mbio mbio hapa kwa ajili ya kupelekwa Segerea, hakuna cha kumtoa na wala mtao.
hakuna cha kumtoa.
Na mama.
Nisikuone ndo kumchukulia dhamana.
Ni mwanafunzi uliomtia mimba.
Babu nimemtia mtu gani mimba?
Nasema
Mbona unaleta udoanzi
Nakuuliza ni mwanafunzi.
nisikuone kwenda kumchukulia dhamana huyu.
babu, nitakutoa utumbo unajua usichukulie poa unajua.
Okay, utamtoa
Unanielewa lakini?
Nimemtia
utumbo mimi hakuna shida.
Huyu ana mambo ya kiuni huyu.
nani mimba? Wavunga basi babu, vunga.
We tulia wewe.
Yaani umekwisha.
Tulia.
Umekwisha.
Sio chukulia poa.
Juzi umekwisha.
Tulia.
Sikieni niwaambie.
Ewe.
Maana nyie naona mpo kwenye malumbano, tumeitiwa kikao, mnaanza kugombezana. Mimi natoka naenda kutafuta mama. Maana kikao chenyewe hiki sikielewi.
Ah, umeangusha na hela zako zako.
Oh, za kuanzia tushika.
Ah, sawa.
Nunua hata mboga nini baadaye nikija.
Wewe mkono mrefu atakuwa sigara.
Mama, je, na nyuma wewe ingia ndani.
Oh. Huko tu pale usogeni nenda kama.
Watu wanasema ndawa zangu vua hizo mwanangu.
Wewe mbona unapenda
Kwa ndala zako hizi babu,
Watu
makelele?
siwezi
sivaliani bwana viatu
Mbona unapenda
zamani
anavaaje viatu kama sio?
makelele na wewe bwana?
Oh, mimi
Wavua viatu hivyo.
Wewe mbona unakuwa mkorofi
nakukunja ujue.
Wavua viatu hivyo babu hujachangia hata mia hapo.
korofi hivi? Alafu utakuwa kumjua baba yake huyu.
Kwa maana hizo dharau hizo unajua.
Wewe mbona mkorofi sana wewe? Kwani alivyovaa vile katika miguu?
Sio mkorofi. Anachangia sasa akachangia.
Wewe umevaa vyake vingapi? Vyake vingapi? Mpaka suruali uko unamvalia.
Baridi basi mkubwa basi. Je, tukalaumiana kwa sipokuta viatu mimi asilaumu.
Mama.
Usinifuate umesikia?
Au sio mwanangu?
Usipokuta viatu mimi usinifuate.
Yaani huyu mgomvi muda wote huyu, hana maelewano na wenzake.
Sasa lete ubigi, mimi nakuletea ubegeni kwa ujinga wako.
Ngumi.
Baby,
Mimi sijapata
Yaani
ushakunywa hata juisi basi.
kuona
familia yote wewe peke yako ndio
Ah,
familia isiyokuwa na maelewano.
mjinga.
Eh.
juisi nakuja.
Yaani mmekaa tumbo moja, mmenyonya ziwa moja, lakini hamuelewani. Hapana watoto mimi.
Mama, kama nilivyokuambia, kodi utapata.
Oh. Una uhakika mwanangu?
Niamini mimi, utapata.
Ah, mimi nakuamini mwanangu.
Ngoja mimi niende msikitini mara moja.
Na muda umefika.
Saa 10. Haya mamangu, baadaye.
Haya. Haya, dhana kwanza ishatoka.
Bro, hata jelo basi.
Ya nini sasa ndio kutoka naenda msikitini?
Wewe mbona umepewa madusu kwa hapo.
Wewe unaona hii kodi ya nyumba bwana, hii kodi ya nyumba 200 ya nini sasa?
Ingie basi 200 ingie basi. Sasa kodi ya nyumba buku hilo kodi.
Kwa nipunguze hela.
Ah, bwana unabana bana sana.
Hapa nasubiri mchango wako wewe bwana.
Ingie basi 200.
Ya nini sasa mimi nipewe kodi wewe? Maana nasubiri kodi yako wewe.
Sinkanue panado kichwa kinaniuma bi mkubwa.
Kanywe maji, kanywe maji, kitu kitapoa, nenda kanywe maji.
Unajua tena mimi baridi.
Kanywe maji, cha baridi nenda kachukue.
Sasa ndio hivyo mwanao naye aache kula kula, sasa ameshamwambia.
Kwa bwana nawe toka huko.
Kwani mtoto wangu kafanya nini kwani wewe?
Milo nzama, wewe kilo nzima na maliza peke
Wewe mwenyewe wala kuli.
Toka
Wewe huwa
yako.
huko huko.
unaheshimu kumnyanyasa mtoto.
Baridi.
Jigi mwanangu, chakula kiko sebuleni hapo. Sawa. Ah, unataka kwenda chooni? Utaenda? Pole. Pole mwanangu, Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa sawa. Eh. Usisahau kuchukua chakula kiko pale juu ya meza.
Hebu acha wana mwacha. Oi.
Wewe vipi mjomba, unaambiwa njoo uone imejaa, njoo uangalie. Imejaa. Kaangalie pale mjomba.
Gari ya kwenye sisi zote nywele zimekanywa wote
Mama.
Pigeni, mimi nimesema pigeni. Nipigeni ninyi. Nimekwambia tufungue mlango. Kweli gari bado. Mimi ndio natoa kwambia gari bado.
Oa gari napakia. Baba nyumba shuka.
Huyo mzungu nyau kapaka makeup.
Mama habari yako? Wewe mama yangu pesa kazi.
Salama karibu.
Samaki.
Samaki hao bwana
Shilingi ngapi?
Kuanzia hapa 1500, hapa 1500, hapa 2000. Makubwa 2000. Haya hapa karibu
Sasa yani uniwekea 2000.
sana.
Niwekea 2000.
Mawili. Karibu tena.
Mama, naomba chenji yangu mimi nawahi, unachelewesha mama.
Hujanipa pesa bwana. Wewe umefika umetaka samaki
Mambo gani sasa mama?
wewe basi unataka tudhalilishane hapa. Ngoja nikununulia samaki utachukua hela.
Mama unajua unaniharibu mbele za watu. Hebu nigie chenji yangu niondoke bwana mama.
Ngoja nisikudhalilishe bwana, mimi siwezi kudhalilishana na langu.
Hebu nigie chenji basi mama.
Nipe hela.
Mama unanidhalilisha mimi kijana mama.
Sikudhalilishi, naomba hela.
Sasa umri umeenda wewe unakuja na mawazo yenu kazini hapa bwana.
Hebu sikia, fanya kitu kimoja. Una uhakika umekuja na hela?
Nimekupa pesa yangu mama, nipatie chenji yangu. Nimekupatia shilingi 5,000.
Una uhakika?
Na uhakika mimi siwezi kutoka huko bila pesa hapa.
Wewe
Mimi ni Mkristo mamangu.
una imani?
Kabisa.
Una uhakika umenipa pesa? Nipe hela yangu.
Nimekupatia pesa mama, naomba chenji yangu.
Hamna. Wewe una uhakika umenipa hela?
Nipatie chenji yangu mimi niondoke mama.
Mimi nakupatia.
Nipe chenji yangu.
Sababu sasa hivi niko
Mimi mama, masala mfuko usiniambie mambo ya mfuko ni wewe na familia yako na pesa yako.
kama hiyo
Niache bwana, nipatie pesa yangu. Nipatie chenji yangu.
lakini nakwambia malipo ya kwako.
Mama usiongee sana, shida nini? Nipatie pesa yangu mimi.
Nakwambia wewe
Tuwekee mshahara mama.
wanakwambia
Bwana wanaonyesha picha gani sasa pesa watu? Nipatie chenji yangu. Nipe chenji yangu. Naenda.
nakwambia malipo ya kwako hapa duniani.
Habari. Ah, samahani nimekuta message call kwenye simu yangu. Sasa sijajua nani mwenzangu. Oh, mama wanne. Ah, safari umepiga simu kwa wakati kweli. Maana nilikuwa nakufikiria sasa hivi naona sasa huyu mama vipi mbona kimya? Kwanza nimwambia nitafute. Ndio. Hao ndio hivyo vijana hao ndio kawaida yao, unajua tena. Ah, hamna na watoto wetu watakuwa tuishi nao hivyo hivyo. Sasa uko wapi? Ndio. Sawa, sasa unaweza ukaja hapa Mo Hotel hapa Paswedi hapa. Hapa Mo Hotel hapa Paswedi. Hata sasa hivi kwa sababu mimi ndo nimefika hapa sasa hivi. Ndio ndio. Ndio. Basi sawa, usichelewe basi hizo dakika 15. Mimi nakupa 10 basi. Basi sawa. Wewe usijali mama wanne, mimi na yeye tena. Au sio na wasiwasi bana. Hapana, bila wasiwasi, bila samani, bila samani. Bila samani. Basi sawa, usichelewe basi.
Kwa upande gani? Wapi maana nimepita hapa mkono wangu wa kushoto kuna vitu ambavyo alafu upande huu huku kuna kama vile mabambo. Wewe uko upande gani? Uko mkono gani? Uko kulia? Ah, poa. Mbona sikuoni sasa?
Hivi na kurudi nyumbani watu tumechoka sana. Kwanza hapa yenyewe kichupa kimejaa kama choo. Leo nitafute sehemu hata nikapunguze kichupa wa. Vyoo vyenyewe kule franka kibao. Vyoo vya baa tunavyokupa.
Yaani mpigia matunda kama nyinyi hata nisingekupiga hata matunda. Nasema asante sana.
Ah, mimi nashukuru.
Eti mimi nimeenjoy kwa kweli.
Niambie. Hata mimi nimeenjoy, nimefurahi.
Yaani sasa hivi swala la kodi sasa hivi.
Kwa naishi raha burudani.
Yaani sina wasiwasi.
Kweli.
Wala nimesahau kodi.
Unanipromise.
Kabisa sio kusumbua.
Tutaishi bila kodi.
Yaani usijali hata jamani.
Ah, mkarimu. Ai jamani.
Wewe nipende tu yani kama ndio hivyo.
Eh.
Hey, jamani.
Hebu chuma basi kidogo nikuone tena. Asante. Kweli.
Unajua hilo busu alinifundisha nani?
Nani tena?
Mama yake.
Ndio maana
Lakini usijali. Mimi ndo kawaida yangu watu watano.
eh. Mbona unapatikana watu wa Tanga?
Na wewe ndo watano wa nyumbani.
Eh, wewe kabila gani? Nini tena? Mbona sisi?
Usijali, usijali.
Vipi? Mbona kigumizi nini, umeona nini?